Baraza linakemea vyombo ambavyo kwa makusudi kabisa vimeonekana kutozingatia weledi na maadili ya kitaaluma na jamii na kupuuza misingi mikuu ya uandishi wa habari ya uhuru, kutopendelea upande wowote, ubinadamu na uwajibikaji. Kamwe tusiidhalilishe taaluma ya habari mbele ya jamii ionekane kama ni kazi ya mzaha, porojo, uzushi, lugha zisizo na staha na udhalilishaji. Huo sio uandishi wa habari. Uandishi wa habari ni kazi iliyotukuka. Baraza linawaasa wamiliki wa vyombo vya habari kukumbuka kuwa pamoja na umuhimu wa vipaji, waelewe kuwa watangazaji na waandishi wao wanahitaji kuwa na stadi za taaluma. Baraza linatambua na kuheshimu sana umuhimu wa vipaji, talent. Lakini talent does not take you all the way. Kwa hiyo wamiliki wa vyombo vya habari wasidhani talent is everything. Talent is very important. Ni muhimu sana, vipaji ni muhimu sana. Lakini vipaji si kila kitu, kwa sababu hii ni taaluma. Na taaluma, maana ya taaluma ni kwamba ina stadi na maadili yake na miiko yake na utaratibu wa kitaaluma. Hivi vinapatikana ama kwa kusoma shuleni ama kwa kufunzwa na watu mahiri ndani ya chombo cha habari. Ni lazima wamiliki wa vyombo vya habari walitambue hili. Talent ni muhimu, lakini wawasaidie hao watu wenye vipaji waweze kupata pia stadi za taaluma. Hakuna mbadala. Hakuna mbadala. Na nikutaarifuni, mnatupa shida sana sisi. Mnapofanya vitu vya namna hii mnatupa shida sana, kwa sababu tunaposimama na kusema sheria sio nzuri, waandishi wasinyimwe uhuru nini, inabidi utazame chini mtu akikupa mifano ya haya mambo ya ajabu. Uhuru wa kujieleza upo, si ndio? Lakini sote ni watu wazima, tunatambua tusi linapotamkwa. Tunatambua tusi kwamba huyu katukana, kwamba huyu kasema kitu ambacho katika utamaduni wa Kitanzania hakisemwi hadharani, hakijadiliwi hadharani. Baraza la Habari Tanzania limebaini mwenendo unaokua wa kukiuka maadili kwa baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Ukiukwaji huu wa misingi ya taaluma unaonekana sana katika matumizi ya lugha zisizozingatia maadili na utamaduni wa Mtanzania, mijadala ya wazi na isiyo na chembe ya staha ya masuala ya ngono, kuripoti masuala ya uchaguzi pasipo kuzingatia msingi wa haki na ulinganifu, na kuchapisha tuhuma bila kufanya jitihada za kuzithibitisha au kutoa nafasi kwa mtuhumiwa kujibu. Moja ya majukumu ya Baraza la Habari Tanzania ni kusimamia mienendo ya vyombo vya habari nchini kwa kutambua umuhimu wa maadili na kuhimiza uwajibikaji wa vyombo hivyo kwa jamii. Pamoja na kuwa mstari wa mbele katika kutetea haki ya wanahabari kupata mazingira mazuri ya kisheria yatakayowawezesha kufanya kazi bila uoga wala vipingamizi, Baraza limekuwa likitoa miongozo ya mara kwa mara kuhusu taaluma na maadili, yakiwamo machapisho ya kanuni za maadili kwa wanataaluma wa habari na ya matatizo ya kitaaluma na kimaadili katika vyombo vya habari. Baraza linavipongeza vyombo vya habari ambavyo vimeendelea kufanya kazi zake kwa weledi na kuzingatia maadili hata pale ambapo mazingira ya kisheria hayakuwa rafiki.